Maasai Channel tenebo Mateshet Olosho Lang.
Katika Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 28 mstari wa 18 hadi ule wa 20 ni utume mkuu, tunaita ni utume mkuu wa Yesu Kristo. Basi Yesu akiwatuma wanafunzi wake kwenda huku na huko kwa ajili ya kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu na mataifa wapate kumjua Mungu. Kwa hiyo kuna kuondoka na kwenda ili useme na watu, ili uhubirie watu habari njema. Na amesema mahali pengine kwamba habari kuhubiri kwa njia ya nyimbo ni injili inakwenda kwa haraka na kwa upana zaidi kuliko kuhubiri mimbarani kama ninavyohubiri hapa sasa. Kwa sababu kuhubiri mimbarani lazima niwepo. Lazima niwepo, lazima nitoke hapa niende pale Donyo, nitoke hapa niende pale Ngaritati, nitoke hapa niende kule Sanyajuu kama nataka kuzungumza na watu habari ya neno la Mungu. Lakini kwa njia ya nyimbo hizi tunapoziweka kwenye DVD au kwenye flash, zinakwenda mahali ambapo hata sisi pengine hatutakaa tufike. Kwa hiyo niseme waimbaji mnafanya kazi kubwa sana ya utume, kutimiza kazi ile ya utume ambao Yesu Kristo mwenyewe aliwaagiza wanafunzi wake wakafanye. Kwa hiyo niwapongeze sana waimbaji wote kwa kwenda huko na huko kwa njia ya nyimbo zenu kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu. Na kama nilivyosema, kuimba, habari ya kumwimbia Mungu ni agizo la Mungu mwenyewe. Na hili halina tajiri, hili halina maskini, halina mwenye cheo wala asiye na cheo. Habari ya kumwimbia Mungu na agizo la Mungu kwa watu wote. Neno la Mungu nasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Na ninaamini hakuna mtu aliye hai ambaye hana pumzi. Ninaamini wote ambao tuko hai tunapumua, tuna pumzi. Kwa hiyo agizo la Mungu ni hivyo kwamba kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, amsifu Bwana. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi sote. Sisi sote tunao wajibu wa kumsifu Mungu, wa kumwimbia Mungu. Mwandishi wa Zaburi ya 95 anaalika akisema, njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi, maana yake kwa kuimba. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Maana yake anayeimba ametambua yuko Mungu, lakini pia ametambua ukuu wa Mungu, na kwa ukuu wa Mungu alionao anaona kwamba Mungu anapaswa kufanyiwa, kuimbiwa sifa, kufanyiwa shangwe. Kwa hiyo anatimiza wajibu wake kwa Mungu wake, na inaonyesha jinsi ambavyo anatambua ukuu wa Mungu. Zaburi ya 96 anasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni nchi yote, mwimbieni Bwana, libarikini jina lake. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Maana yake wimbo mpya, maana yake ni kule kutangaza matendo makuu ya Mungu anayoyafanya kwetu kila siku. Ndio maana wimbo mpya, kwamba kila saa, kila muda, kila dakika inayopita Mungu anatenda jambo katika maisha yetu. Na tunapaswa kutambua, mwimba Zaburi anatualika kutambua matendo haya makuu ambayo Mungu anatupa. Tangu umekaa hapa, Mungu amekutendea mambo makuu sana. Umepumua hewa ya bure. Unapumua hewa ya bure. Lakini mapafu yakishindwa kufanya kazi yake sawa sawa, utapelekwa pale hospitali, Utakutana na hewa ya kulipia. Utakutana na hewa ya kulipia. Na nilisema mahali fulani, nikasema nilimkuta mmoja amelazwa hospitali mahali fulani, na amewekewa mashine hizi za kupumulia oxygen, na analipa, na haiwekwi kwa muda wote, inawekwa kwa kipindi, inaondolewa, inawekwa, inaondolewa, inawekwa, akipata nafuu inaondolewa, akizidiwa anawekewa. Kwa siku analipa 20,000. 20,000 kwa siku. Mungu anatupa tunapumua bure tangu tulipozaliwa mpaka leo. Na ingekuwa tunalipia bili kama umeme, hii pumzi ya Mungu ambayo kimsingi ndio inatufanya tuwe hai. Kama tungekuwa tunalipia bili kama tunavyolipia maji sasa, tungekuwa tumefilisika. Tungekuwa tumefilisika. Kama Mungu anatutendea mambo makuu namna hii, kwa nini tusiinuke kumsifu? Kwa nini tusiinuke kutangaza matendo makuu ya Mungu? Mahali pengine anasema kwa kuwa ametutendea wokovu, lazima tutangaze habari hii njema kwamba Mungu wetu anaokoa. Habari hizi njema zifike. Lakini zinafikaje? Kwa sisi kwenda kuwaambia watu habari njema hizi. Lakini waimbaji wakajiongeza, wakasema hatuwezi kufika kila mahali kwa haraka kama inavyowezekana, lakini kwa njia ya nyimbo zetu tunaweza kupeleka habari hizi njema za wokovu.
Amen.
Zaburi ya 98 akasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya tena, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Na nimewaambia ajabu moja ni hilo, kwamba unapumua tangu mchana, Mungu akaiondoa hiyo kwa muda dakika 2 tu, haupo duniani. Yaani akiamua kufunga tu kwa dakika 2 hiyo pumzi, haupo duniani. Haupo duniani. Kama Mungu anatutendea mambo makuu namna hiyo, kwa nini hatuoni sababu ya kuinuka kumsifu, kumwimbia, kumtumikia, tena kwa moyo na kwa bidii kubwa, kutangaza matendo makuu haya? Watu watafahamu matendo makuu ya Mungu, wafahamu Mungu wetu alivyo Mungu mkuu. Peleka habari hizi njema kwa mataifa, kwa watu. Yawezekana hatuoni wala hatujui, lakini siku ukilazwa hospitali mapafu yameshindwa kufanya kazi, ndio utajua. Ndio utajua. Kama Mungu anatutendea mambo makuu namna hii, kwa nini tusitangaze, tusimsifu? Kwa nini tusimsifu? Kwa nini tusimtumikie? Kwa nini tusitangaze habari zake njema? Na nimesema hili halihitaji tajiri, hili halihitaji maskini, maana Mungu anahudumia watu wote. Mfalme Daudi aliimba akacheza, mnakumbuka? Mpaka mgoroli wake ukamwanguka, hana habari. Mbele ya watu mfalme alicheza, aliimba, akacheza. Ametunga nyimbo nyingi hizi tunazoziimba kwenye Zaburi, ni nyimbo za Mfalme Daudi. Alielewa ukuu wa Mungu na anaona kwamba Mungu anastahili kusifiwa. Kwa nini tusisifu? Kwa hiyo tumwimbie Bwana ni wito wa Mungu kwetu sisi sote. Kwa kumalizia, niseme kwamba kama ambavyo nimekwisha kusema kwamba mwimbaji yoyote ni mhubiri. Mwimbaji yoyote ni mtumishi wa kanisa, kama alivyo mchungaji, kama alivyo mwinjilisti. Tunapishana tu kwa huduma mbalimbali fulani fulani, lakini kwa maana ya kutangaza kazi ya utume, sisi wote tuko daraja moja. Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi hiyo mnayoifanya. Sasa kama ni wahubiri wa habari njema, tuhubiri kama Mungu anavyotutaka tuhubiri. Tuhubiri kwa nyimbo zetu.
Maasai Channel, tenebo mateshet olosho lang.